Usiku ya leo tarehe 15 saa 4:40 waizi walikuja wakatoa ng'ombe 76 na imeingia upande wa Kuitembe. Na juzi tarehe 11 uvamizi kama hiyo ilikuja, walikuja tena wakaiba ng'ombe wakaua mtu. Kabla hata hajashika hiyo mtu kumshika, pato leo wameingia. So ndio nimechukua jukumu kukuja kuomba msaada kwa ofisi yetu ya county commissioner na commander police. Sisi tunaitisha watu ya usalama, hasa ni upande wa polisi. Polisi walitolewa huko kitengo cha GSU kupitia mwanasiasa mmoja alikuja akasema aondolewe, but wananchi really wa Angata hawakusema awaondolewe, sababu kazi yao maybe alikuwa amezoeana kwa kuishi na wale watu wa huko. So ilikuwa ni exchange, sio kuhama kwa station. So saa hii tunaomboleza, hatuna mtu yamewawa kupitia usalama ambaye sio mzuri, na tunajua serikali ya Kenya akona mkono mrefu na tena akona maskari wengi. So tunaomba serikali ile kambi isifunjwe ya Angata Barikoi ya GSU, iongezwe maaskari, wapewe nguvu na magari ya kupambana na wahalifu ili nchi yetu isiharibike. Nashukuru sababu nimepata commissioner hapa, amekubali na amezungumza na Wamigori na wamekubali kufuata ng'ombe. Ng'ombe irudishwe, sababu mtu akiishi maskini na alikuwa sio maskini, maskini ya lazima, hiyo ni kitu haikubaliki. Nilizungumza na mkoa wa Mara sababu alipikiwa simu na nilipikia ya kwamba tuna habari ya kwamba ng'ombe ya tarehe 11 aliingia kwake, akasema mimi nitasaidiana kufuata ng'ombe yenu nikiwa maofisa ya kwenu. But kuna itilafu kidogo ya maofisa ambaye sijui kama hana makari, sijui hana nini, but awe kipaumbele kufuata ng'ombe irudishe, sababu ni mali ya Kenya.
Babu yangu alikuja 1948, babu. Arabu sasa baba. Arabu sasa mimi. Hiyo si mzuri. Check hiyo watu. Check hiyo watu ni nani? Hii watu wanamwambia wewe iko shamba pande hii. Mashamba sasa hii ni Tanzania tunapakana naye. Na mpaka ya Nyanza ndio tunapaka. Sasa hii wadi yetu ya Angata Barikoi iko namna hiyo. Na kwa hivi sasa hii haitaondoka. Shamba yao ni hii. Shamba yao ni hii. Tangu si jana.
Hakuna mahali tunaenda Angata. Nilizaliwa hapa Angata, sijui pahali pengine. Ni najua hapa Angata, hatujui pahali pengine. Sasa shamba ni yetu, ni ya baba zetu. Hakuna pahali tunaenda. Sasa tulikuwa tumebaliana na watu jirani yetu wa Tanzania, tunafanya biashara huku, tunaingia huko, lakini hii jirani yetu ya Migori tulikuwa tumesuzania juu ya hii shamba tena, lakini shamba ni ya Angata, si ya Migori.
Daktari, yamure.
Sawa kora.
Emache tukuchu siku hizi kemoche ne matawa kine.
Noto Ngoit kapchichu kora. Konyorchech.